Vanny Boy Chui anaendelea kufanya vizuri pia kwenye anga zima la kimataifa. Amepata bahati ya kuperform kwenye uwanja wa Juba Stadium ambao unachukua takriban mashabiki 19,000 kwenye viti vile, lakini wakiwa mpaka uwanjani ulibeba takriban mashabiki 50,000 na yeye Rayvanny akapata bahati ya kuperform jukwani, au sio bana? So lengo la kwenda pale South Sudan Rayvanny ilikuwa ni kwa ajili ya sherehe ya miaka 14 ya nchi hiyo, au sio? So imekuwa ni blessing pia kwa Chui Vanny Boy kwa kuweza kupata bahati hiyo ya kuperform kwenye uwanja mkubwa kabisa pale nchini Sudani, ambapo timu ya taifa ya Sudan Kusini unaotumia, nazungumzia Bright Stars, timu ya taifa ya Sudan Kusini unaotumia ule uwanja, na baadhi ya timu za pale pale Sudan Kusini unaotumia ule uwanja kwa ajili ya mashindano mbalimbali ya wanaoshiriki, na tunaelewa kwamba uwanja umerekebishwa mara kadhaa hivi, au sio bana? So imekuwa blessing pia. Hata rais wa FIFA Gianni Infantino alishai pia kwenda pale kuvisit pia kwenye ule uwanja wa Juba Stadium, au sio bana? Imekuwa pia bahati kubwa sana pia Rayvanny ameweka historia kwa kuweza kupata bahati hiyo na kwenda pale Sudan Kusini kwa ajili ya kuperform kwenye hiyo show. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba Rayvanny imekuwaje kuwaje mpaka kapata bahati ya kwenda pale Sudan Kusini, kwenda kwenye ule uwanja wa Juba Stadium kwenda kujaza. Rayvanny bana ni mtu ambaye anajitahidi sana kujenga connection na wasanii wa kimataifa. Sio mara ya kwanza kumwona Rayvanny kwenda kwenye matamasha mbalimbali ya kimataifa kwenda kuperform. Tulimshuhudia pia kipindi ambapo kipindi kile alivyofanya remix na Maluma, oh mama tetema, tipo tipo tetema. Tuliona namna ambavyo Rayvanny alipata bahati pia kufika sehemu mbalimbali kufanya show na Maluma kupitia nyimbo yao ile ya Tetema. Lakini pia hata na Nora Fatehi tuliona pia namna ambavyo alivyo pasua pasua kidogo kwenye sehemu mbalimbali kwa ajili ya kufanya show. Mimi naweza kusema kwamba Rayvanny ana mahusiano mazuri na wasanii wa kimataifa. Na kwenda pale Sudan Kusini kuna msanii mmoja anaitwa John Frog. Huyu John Frog miezi 10 iliyopita amefanya ngoma na Rayvanny. Na huyu John Frog bana, kuna moja kati ya ngoma alifanya na Harmonize miaka 5 nyuma. Ile ngoma inaitwa Gondo Saga. Gondo Saga. Gondo Saga. Tunaikumbuka ile ngoma. Sasa miezi 10 iliyopita bwana John Frog amefanya kazi na Rayvanny na amemshirikisha Rayvanny kwenye ile ngoma. Na hata ukitembelea kwenye Instagram ya John Frog pale aliposti kabisa kwamba siku fulani tutakuwa na Rayvanny kwenye tamasha la Uhuru, au sio? Lakini pia tutakuwa na Eddy Kenzo kutokea Uganda. Pia John Frog amekuwa na mahusiano mazuri pia na Eddy Kenzo kutokea pale nchini Uganda. Kwenye issue mbalimbali pia tunamuona John Frog pamoja na Eddy Kenzo na vitu kama hivyo. So naweza kusema kwamba inawezekana pia ikawa hii ndiyo ikawa kama fursa ambayo Rayvanny amepita nayo kupitia ile collab ambayo amefanya miezi 10 iliyopita, and then John Frog akamwalika ama akafanikisha kwamba Rayvanny anatua na yeye Sudan Kusini kwa ajili ya kuwapa burudani mashabiki ama wananchi wa Sudan Kusini. Yes, hilo linawezekana pia kwa asilimia kubwa kutokana pia na mawasiliano ambayo yapo kwa sasa hivi. Na pia kama imetokea hivi, ile nyimbo ambayo wameitoa kati ya John Frog dhidi ya Rayvanny ilikuwa haina video. So hii pia inawezekana ikawa fursa pia kwa John Frog kuhakikisha kwamba anashoot video na Rayvanny na vitu kama hivyo kwa ajili ya kufanya vitu pia kwa quality zaidi. So blessing pia kwa Rayvanny, anaonyesha pia ukubwa wake, na Rayvanny bana anazidi kuwa improve watu kwamba bila kiki, bila maugomvi na watu unaweza ukatoboa na ukaenda mbali zaidi. Turudi nyuma, Rayvanny kipindi ambapo anatoka WCB, au sio bana, tuliona baadaye baadaye kidogo akaja kupatana na Harmonize, then baada hapo akaachia collab Sensema, Sensema Malunde mama Sensema. Rayvanny huyo akaja kufanya collab na Alikiba. Maneno yalikuwa ni mengi sana, tunaelewa kati ya Alikiba pamoja na Diamond. Hizi ni kambi mbili tofauti, na Rayvanny alikuwa kwenye kambi ya Diamond, nazungumzia WCB Wasafi. So baada ya kutoka pale tukaja kushuhudia collab kati ya Rayvanny na Alikiba kwenye album yake ya Rayvanny, nazungumzia ile album ya The Big One ambayo ilitoka pia mwishoni mwa mwaka jana, ngoma inaitwa Naoa. Lakini pia tukaja kumshuhudia huyo Rayvanny amefanya kazi na Marioo kwenye na pamoja na Harmonize kwa pamoja. Tunaelewa kwamba Rayvanny alisha kufanya kazi na Marioo huko nyuma kidogo.
Lakini sasa zikaja story baada ya Marioo kuwa kwenye mahusiano na Paula, zikaja story kwamba hivi na hivi, yani kwa sababu Rayvanny alikuwa pia anamdate Paula kitambo na iko, zikaja story kwamba Rayvanny na Marioo kama aongee hivi na hivi. Sasa Rayvanny akaamua kwa improve watu kwamba mimi na Marioo hatuna ugomvi wowote, ni marafiki, tunazungumza kupitia ile collab ambayo imetoka majuzi kati tu hapo. Nazungumzia collab ya Pere ambapo amemshirikisha Harmonize pamoja na Marioo. Rayvanny ukiangalia hizo sehemu ambazo zote alizopita ni kwamba zilikuwa ngumu sana, yani kulikuwa na mabifu, maugomvi, lakini ikahakikisha kwamba anatoa, hataki ugomvi na msanii yoyote, au sio? Anatuonesha kwamba bila ugomvi unaweza pia ukafanya vizuri kimataifa, sio mpaka uwe na ugomvi. Na umekuwa ni mwendelezo wake kwa Rayvanny, kwa sababu nakumbuka mwisho mwaka jana pia alipata bahati pia ya kuperform kwenda kwenye kuandaa show yake pale uwanja wa Air Albania Stadium, au sio bana? Na uwanja ukajaa na vitu kama hivyo, na ule uwanja unachukua takriban mashabiki 20,000 kwenda juu. So anatu improve kwamba bila kiki, bila maugomvi, bila nini, unafanya vizuri na unabaluza kweli kweli anga zima la kimataifa. So big up sana, amejitafutia kijiji chake. Kaona hapa Tanzania kukipata kijiji changu ni ngumu, ngoja nikakitafuta kijiji huko, akipata huko kwenye anga zima la kimataifa. So unawakilisha sana bendera ya Tanzania kimataifa. Sawa, tukitoka hapo bana, twende kwa Bombo Clat. Machine is machine. Harmonize pamoja na Meja Kunta. Meja Kunta amemshirikisha Harmonize kwenye ngoma ya Singeli inaitwa Jina, au sio? Baada ya kumshirikisha kwenye ile ngoma, ngoma imeproduciwa na Goodmaster. Goodmaster anakuja vizuri sasa hivi, anafanya kazi pia na wasanii mbalimbali wakubwa. Tulishuhudia amefanya kazi na Diamond Platnumz, ngoma ambayo pia ikamtambulisha zaidi Goodmaster kwa mashabiki kwa ukubwa zaidi, japokuwa wasanii wa Singeli wanafanya naye kwa asilimia kubwa sana, wanamjua vizuri kabisa. Lakini pia kupitia EP ya Mbosso Khan tumeshuhudia ngoma inaitwa Asumani mule, kawakilisha vyema kabisa Goodmaster. Goodmaster huyo huyo asiyefaa amefaa, kweli mtu sio mbwa, sasa hivi anang'aa kama chokaa. Ngoma ya Jux pamoja na D-Voice, au sio bana? So X18. So inaonesha ukubwa pia wa producer, anazidi kuimprove kadri siku zinavyozidi kwenda, na sasa hivi Meja Kunta pamoja na Harmonize wamefanya naye kazi kwa pamoja. Sawa, ngoma ni nzuri of course. Harmonize huwa hanaga kazi mbovu, akitoa ngoma anaua sana vibaya. Mimi na appreciate sana Harmonize, ni dunia nyingine kabisa. Kwenye collab ujipange sana, lazima akufunike, hilo hatuna mpinzani. Issue iko hivi, kwenye kufanya promotion ndo kama imekuwa tatizo ama imekuwa jambo zito sana kwa Harmonize, kwa sababu nimefuatilia hii ngoma na Meja Kunta, sijaona promotion kubwa sana. Kwa sababu gani? Hii ngoma imekutana na wasanii wakubwa. Harmonize msanii mkubwa wa Bongo Flava, Meja Kunta msanii mkubwa wa Singeli. Nitarajia kuona tunawekwa attention mashabiki kabla ya kutoa ngoma hii ya Jina. Na nazungumza kwa sababu gani? Rejelea nyuma, tuje tu kwa hawa hawa wasanii wenyewe. Mfano kama Harmonize, project yake ya mwisho kuiachia ni Best Couple. Angalia namna ambavyo alivyoanza kutuweka mashabiki attention. Kipindi ambapo anataka kuachia Best Couple, aliweka sanamu la Kajala pamoja na kwake kwenye ukurasa yake ya Instagram, and then pale akamcollaborate Kajala. Kajala akaaccept ile collaboration. Tuliona vile pale kaandikwa Best Couple Ijumaa. Yani ilikuwa ile siku ilikuwa Jumamosi, then akapost Ijumaa, yani Ijumaa ya wiki ijayo, au sio? Baada ya pale stories zikaanza kuongeleka mtandaoni kwamba hawa wamerudiana ama nini. Watu walikuwa wanasubiria sana kwa asilimia kubwa sana goma itoke hilo la Best Couple litakuwaje? Lakini baadaye tukaja kushuhudia wiki inaanza hivi ile collaboration Kajala akaitoa, then post pia Harmonize akaishusha, akaposti post nyingine Best Couple cover ya nyimbo sasa yenyewe kabisa akiwa na Rude Boy, au sio? Akaandika Ijumaa hii. Yote hiyo katuweka mashabiki attention kwamba Ijumaa kuna kitu anatuachia. So mashabiki lazima wataka attention kusubiria ile Ijumaa Harmonize atatupa nini, ngoma gani ambayo ametuweka attention nayo atatupa, wote tutaisubiria kwa asilimia kubwa. Ama tu siku za hivi karibuni pia Mbosso amekuja na room number 3. Angalia namna ambavyo alivyotupangia matukio. Ameanza kuanza na bendera ya kijani, Then baada hapo akaanza kuandika Room Number 3, mara hivi mara hivi, mwishowe akaja na mtiririko sahihi. And then baada pale tunaona EP imefanya vizuri pia, watu walikuwa attention pia kuisubiria EP ya Mbosso Khan Moshidede, kwa sababu amewaweka mashabiki attention kwamba siku fulani kuna kitu fulani mimi nitakiachia. So mashabiki lazima watapay attention, kwa sababu sio kila mtu ambaye atakuwa online kila siku. Let me say kama YouTube, Boomplay, Spotify, wapi huko kustream, hawezi akawa kila siku. Kuna muda unajua sisi Watanzania sio kila siku mtu atakuwa na bando na vitu kama hivyo. So ukimpei mshabiki wako attention, ajue kwamba siku fulani Meja Kunta na Harmonize wataachia ngoma, au sio? Achana na hapo tu, njoo hata kwa Alikiba, king wa Bongo Flava, mfalme kabisa, muangalie anaachia project yake ya Ubuyu. Ni yeye ni mfalme, ni msanii mkubwa, ana fan base kubwa, lakini angalia alivyoanza kuweka mashabiki attention. Hii attention inasaidia pia watu kuwa makini na msanii, siku fulani kuna kitu fulani anatoa project yake ya Ubuyu, angalia alivyoanza kuitangaza hivyo hivyo, mwisho akaja kuiachia. Njoo kwa Diamond Platnumz ambaye watu wanasema sasa hivi hata asipofanya promotion kwamba kuwaweka mashabiki attention, yeye anaweza akafanya kitu. Kipindi ambapo anataka kuachia ngoma yake ya Down Down Down, kuna kipindi hivi alikuwa kule Marekani, kipindi kile ndio yuko Marekani, aliposti pale kwenye Insta story yake akiwa na Baba Levo na Romy Jons wanacheza ile ngoma ya Down Down Down, ilikuwa bado haijatoka. Tayari pale ameshaweka mashabiki attention. Achana hivyo, kipindi ambapo anatoa ngoma na BN Katam, aliposti kwenye kurasa yake ya Instagram picha na BN akaandika midnight, yani usiku wa leo wanaachia ngoma, na kweli tukaja kushuhudia. Yote ni kuwaweka mashabiki attention kwamba saa fulani Diamond ataachia ngoma. Kila msanii ndio ambavyo wanavyofanya hivyo kwa ajili ya kuwapay mashabiki attention, kuwa na umakini na msanii. So kwa hili bwana, Meja Kunta na Harmonize wametukosea kwa asilimia kubwa sana. Walitakiwa watuweke tayari mashabiki wa muziki, kuna kitu fulani ambacho kinakuja, so sisi tunakitarajia, tunakitegemea, tuna pay attention kukisubiria, ukizingatia ni ngoma kubwa. Na kwenye promotion bado japokuwa ngoma changa, lakini bado sijaona promotion wakifanya kwa asilimia kubwa. Waige pia waangalie pia wasanii wengine wanafanyaje kwenye promotion. Ndio maana Diamond Platnumz na lebo yake WCB wanawapita mbali zaidi wa wasanii kwenye masuala mazima ya promotion, kwa sababu ngoma inafanywa promotion vibaya mno. Kimfano kama sasa hivi kila ukipita unakuta Down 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 Down, yaani hata kama ngoma mtu ulikuwa uipende, mwishowe mwenyewe unajikuta tu moja nikaisikilize kwa asilimia kubwa. Promotion ndivyo vinavyosaidia hivyo. Hata kama ngoma ikiwa mbaya, kila kona mtu akipita anaisikia ngoma yako, ana scroll mbili tatu anakutana na ngoma yako, anaenda TikTok anakutana na ngoma yako, Insta anakutana na ngoma yako, wapi anakutana na ngoma yako, mitandao anakutana na ngoma yako. Mwisho hata kama ngoma ilikuwa haipendi au hata kama ngoma ilikuwa mbaya, mwenyewe anasema ngoja nikaisikilize. So ndivyo ambavyo Diamond anawapika wasanii wengi sana kama wakina Harmonize ambao wanafanya kazi nzuri, lakini promotion zero kabisa. Kwa hiyo mimi namshauri tu Harmonize ajitahidi pia kwenye promotion kwa ajili ya kuboost pia muziki wake uende mbali zaidi. Yeye ni msanii mkubwa, lakini asijiamini hivyo. Lazima uende na promotion kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mashabiki zako wanaendelea kukufuatilia na wanaendelea kukaa karibu na page zako. Bombo Clat. On the microphone, Abu Bakri Mwana Juma, Juma Abu Bakri, and this how we do. Instagram, Facebook, Thread, X, TikTok, kote tunapatikana at Cawabe Media.